Familia mwanamke wa leo ndiye mbunifu wa mambo. Mwanamke wa leo ndiye mtunza amani mwanamke wa leo ndiye mpanga maendeleo. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe.
Mama Shitokota. Kwa hiyo atasimama kutufungulia mkutano sasa Mama Shitokota. CCM oye! Naam, CCM inapeana nafasi, sio kama vyama vingine. Karibu mama. Leo ufungue mkutano.
UWT Imara, nimesimama mbele yenu kama kaimu mwenyekiti wa kata kutokana na mwenyekiti wetu wa kata na matatizo. Mimi sina mengi, napenda tu kuwashukuru wageni waalikwa wote wa kutoka kata jirani zote. Nasema karibuni sana Mburahati. Pia nawakaribisha wajumbe wote wa mashina waliokuja kutunga mkono wa baba, karibuni sana. Pia nawakaribisha viongozi wetu wa matawi yote na makatibu wote, karibuni sana kwenye kikao chetu. Mimi sina mengi, ila ninafungua kikao. Karibuni sana, kikao nimekifungua, asanteni.
Kina mama oye! Mburahati safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante. Awali ya yote, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na afya njema kuonana hapa siku hii ya leo. Ndugu mwenyekiti wa CCM kata hii ya Mburahati, baba yangu Mwakalinga, ndugu katibu kakangu Mike, mwenyekiti wa kaimu mwenyekiti wa UWT kata hii, mwenyekiti wa wazazi, mwenyekiti wa vijana, kamati ya utekelezaji ya kata hii ya UWT, wajumbe wa baraza la UWT wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Sheikh wa kata hii pamoja na msafara wako ulioongozana nao, wanachama wenzangu, wanawake wenzangu wa Mburahati, wageni waalikwa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza uongozi mzima wa UWT, mwenyekiti wa UWT pamoja na katibu na baraza lako na kamati ya utekelezaji, viongozi wa chama wa kata hii kwa kuchukua maamuzi ya kufanya jambo hili. Hongereni sana. Lakini pia nisisahau kuwapongeza sare nzuri, wajumbe wa mkutano huu mmependeza. Mwambie jirani yako umependeza. Aliyechagua sare hii Mwenyezi Mungu anamuona. Sare inafanana na aliyovaa mwenyekiti, japo sikujua kama na nyinyi ni sare yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla sijafungua rasmi semina hii, mimi kama mwenyekiti wa UWT wilaya hii ningependa kuongea machache kabla sijafungua na kumkaribisha Mwalimu wetu wa siku ya leo ndugu yangu Kishato, mjumbe mwenzangu wa halmashauri kuu kata ya Ubungo, ningependa kuzungumza machache ya kina mama. Uchaguzi tumemaliza, si ndio? Tumepata viongozi ngazi ya tawi, kata mpaka wilaya, mkoa na taifa. Kwa hiyo sasa hivi ni wajibu wetu kufanya kazi. Nafasi hizi tuliziomba wenyewe, hakuna aliyelazimishwa, si ndio? Tulipenda kutumikia Chama cha Mapinduzi, basi tuende tukafanye kazi. Sasa hivi ni wakati wa kazi, tujue haki na wajibu wetu na mipaka yetu. Mwezeshaji atakuja kuongea na kuwaeleza majukumu yetu kama viongozi. Kwa hiyo tuheshimu wale waliokuwepo kwenye nafasi zao na tuzitendee haki nafasi zetu ambazo tumeziomba.
Sawa kabisa.
Naamini vikao vyote mtahudhuria na mtapenda kushirikishana. Kama unajijua una kazi au uko bize, tunaomba uandike barua kuomba ukae pembeni, tuchague wengine ili wakafanye kazi, tukimbizane na kasi. Mheshimiwa Rais anakimbiza sana maendeleo na sisi huku chini ndio wenye kusema. Sasa kama utakuwa uko bize kila siku, uko kazini, uko kwenye majukumu, hatutaweza kufanikisha masuala ambayo tunajiwekea, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaandika tu barua ukapeleka sehemu husika, kutokana na majukumu yangu ya kazi au biashara zangu zinanibana, sitoweza kushiriki kikamilifu kazi za jumuiya. Unaweza ukakaa pembeni, tukafanya uchaguzi mdogo ili tuzibe pengo, tufanye kazi kwa mashirikiano na kwa hali ya juu kabisa. CCM oye! Lakini pia mama wenzangu wa UWT, ni wajibu wetu kushuka chini kuwashawishi wananchi kama ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 ukurasa 301 imetuzungumzia pale wanawake, hususan sisi umoja wa kina mama, ni jukumu letu kurudi chini kuwashawishi wananchi mbalimbali wajiunge na Chama cha Mapinduzi ili tupate wanachama wengi, tupate kushinda chaguzi, tuweze kushika dola. CCM oye! Lakini pia mama wenzangu, ningependa kuwasihi na kuwasisitiza tupate kulipa ada, tupate kulipa ada, na utaratibu wa kulipa ada sasa hivi ni kielektroniki. Nadhani katibu kata atawapa maelekezo. Sasa hivi kuna namba unalipia ambayo ina contain
Na chama
wanachama wako wa CCM na jumuiya zote zinaingia pale. Kwa hiyo kama wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, pia ni mwanachama wa UWT, pia ni mwanachama wa wazazi, yote unalipia kwenye control namba moja. Kwa hiyo utaratibu wa kupata hizo namba, katibu wetu wa chama CCM wilaya Ubungo anafuatilia. Kwa hiyo tujiunge kwa wingi, tulipe ada kwa wakati, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi 2024 2024. Wakina mama tutajitokeza ili uwe na sifa ya kugombea, kadi yako iwe hai. Ili uwe hai uhakikishe unalipa ada ya wanachama. CCM oye! Katika malezi, sisi wakina mama tuna jukumu la kulea familia. Uongo kweli? Sasa hivi wamama tumekuwa bize sana, tumekuwa bize na kutafuta riziki, tumekuwa bize na majukumu, tumekuwa bize na vikoba, kausha damu, asa, mchezo wa 3,000, wa 5,000, wa 20,000, wa 100,000.
Hapo ndio panakuwa pagumu kuingia kabisa. Ukisema akina mama sasa inabidi tukae kimya.
Tunakuwa tuko bize sana, tunasahau majukumu yetu kama akina mama. Ni wasihi na kuwaomba, dunia sasa hivi imeharibika, watoto wetu wanafanyiwa vitendo vya kikatili, hususan watoto wa kiume. Twende tukakae karibu na watoto wetu, tuongee nao, tuwape nafasi ili wakiwa na kitu ambacho ni sio kizuri wajue mama ni rafiki, wanaweza wakatuambia mapema, tukachukua hatua kama kuna madhara yamepatikana. Watoto wetu wa kiume sasa hivi ni wa kuchunga kweli kweli kuliko watoto wa kike.
Na wale
Tunaona takwimu zinapotoka watoto wanalawitiwa.
Wakina mama tunanyanyasika, twende tukatoke tukemee masuala ya ukatili kwa wanawake, masuala ya ukatili kwa watoto wetu, na kama yanatokea twende tukatolee taarifa mapema kwenye vituo vyetu vya polisi, kwenye viongozi wetu wapate kuchukuliwa hatua au wote wanaofanya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu na ukatili na unyanyasaji wa wanawake. CCM oye! Baada ya kusema hayo machache, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuhudhuria kwa wingi. Tunajua siku hii ni siku ya kazi, mmeacha shughuli zenu, mmeacha majukumu yenu, lakini mmekuja kuungana nasi hapa kwa ajili ya semina fupi ya uongozi pamoja na kushukuru wajumbe kwa chaguzi zilizopita. Tumemaliza salama ngazi ya mashina, matawi, kata, wilaya. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, nichukue nafasi hii kusema nafungua rasmi semina hii na Mungu atubariki. CCM oye! Samia Suluhu Hassan oye! Yenga oye! Kina mama oye! Asanteni na washukuru sana.
Nafasi ambaye anajua ndio inamfaa na ataitendea haki. Sasa wewe kama una miaka 18, 19 umechaguliwa kuwa mwenyekiti na katibu mama, wewe unaomba ukatibu na miaka 80. Sasa ujue mwenyekiti anapokuita na unyenyekee, kwa sababu umeomba mwenyewe. Ni nidhamu ndani ya chama chetu bana. Hiyo ni nidhamu ndani ya chama chetu. Hapo huu mtoto sijui mama awe orodha yake nyumbani huko. Kama umekuja kwenye chama chetu ni mwenyekiti, utanyenyekea kwa maana ni mwenyekiti. Maana hakuna cha umri. Mimi ni miaka 80, miaka 70, huu mtoto miaka 10. Hapa tunaongelea mwenyekiti na katibu na mjumbe wa halmashauri kuu. Mnanipata? UWT oye! Kwa hiyo tunahitaji nidhamu, heshima, na ninaamini kwamba kabla hujachaguliwa au wale waliokuchagua, sisi inafaa uchaguzi kwenye chama chetu, formula ya kupata viongozi na aina hizi mbili mbili, tuna formula mbili, hakuna ya formula ya tatu. Formula ya kwanza, kiongozi ni yule aliyejaza fomu kuomba nafasi ya uongozi, akajadiliwa kwenye vikao, tukajiridhisha tabia na mwenendo wake, tukamteua, tukamrudisha kwa wenzake, wakamchagua kwa kumpigia kura, akashinda. Na katika ushindi awe amepata zaidi ya nusu ya wapiga kura wote, ukiondoa kura zilizoharibika. Huyo ni kiongozi wetu, tiki. Huyo tayari ni kiongozi wetu, tiki. Na nyinyi hapa ninaamini tumepatikana kwa njia hiyo, tiki. CCM oye! Lakini kiongozi mwingine ni yule ambaye anateuliwa. Sasa kwenye kuteuliwa kwenye nafasi inayoongelea kwenye chama chetu sisi, uteuzi upo kwenye nafasi ya ukatibu, uratibu, wale waratibu na wenyewe ni kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa. Na pia upo uteuzi ambao wenye viti wamepewa kwa mujibu wa kanuni na katiba kuteua baadhi ya wajumbe kushirikiana nao kufanya kazi kwenye nafasi za ujumbe wa halmashauri kuu ngazi husika. Zimeainishwa, wapo waliopewa mamlaka hayo, hao wanapatikana kwa njia hizo. Lakini sisi ambao tunapeana semina hapa tunapatikana kwa njia ya kura. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu, mjumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, tunawataka kwa maana ninyi ni waaminifu, waadilifu, mna upendo na wenzenu, ni wepesi wa kujisaisha na Nyenyekea, ni wepesi wa kushirikiana na wenzenu, na pia kuhakikisha mnawawakilisha wenzenu katika vikao vinavyohusika vya ngazi za juu, na vikao hivyo na kuhakikisha mnatetea, mnarudisha maslahi kwa jumuiya yenu ya UWT. Na ndio maana mwenyekiti ni mjumbe wa kamati ya siasa. Kama ni mwenyekiti wa tawi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi. Katibu ni mjumbe wa sekretarieti ya tawi inayoandaa ajenda za kwenda kwenye kamati ya siasa. Lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu, yeye ni mjumbe wa kikao cha halmashauri kuu. Sasa hapa nina maana gani? Nina maana hakuna mahala popote ambapo tunaweza kusema kina mama hatusikilizwi kwenye vikao vya chama. Mwenyekiti anakosa kikao kimoja ambacho cha kupanga ajenda. Kamati ya siasa yumo, kwenye halmashauri kuu yumo, si ndio? Hata kwenye mkutano, kama ni mkutano mkuu, kama ni mkutano wa wanachama wote kwenye tawi, kwenye ngazi ya kata tunaita ni mkutano mkubwa, hatuna mkutano wa wanachama wote. Kwa hiyo tunataka katibu, unapoingia kwenye vikao, tafadhali usiende wewe, hakikisha kabla hujaenda kwenye sekretariat uwe umejadiliana na mwenyekiti wako kwamba kesho kuna kikao cha chama sekretariat, mwenyekiti umependelea jumuiya yetu tunapeleka nini, mnajadiliana. Kwa hiyo ukifika, katibu akifika kwenye kikao cha sekretariat ambacho mwenyekiti wake ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi au wa ngazi ya kata, anaingiza zile agenda, na kama zinatakiwa kudadavuliwa, wanakuwa wameshajadiliana na mwenyekiti wake ili katibu aweze kufafanua vizuri kwenye kikao cha sekretariat. Wakimaliza agenda zikaingia, katibu unarudisha taarifa kwa mwenyekiti. Sasa mwenyekiti ataomba wenye viti wenzake wa vijana na wa wazazi na baadhi ya wajumbe wengine wamsaidie kwenye ile hoja ambaye ataona yawezekana, aidha ili angalau waweze kumsaidia hoja yake iweze kupita kwa maslahi ya wanawake wenzake waliomchagua katika.
Karibisha mwenyekiti wetu aweze kusema neno, alafu na kufunga semina. Karibu sana.
CCM oye! UWT Imara, Jeshi la Mama, kazi iendelee. UWT Imara, kazi iendelee. Katibu, kwenye vikao vyako naomba hii salamu itumike, ndio salamu yetu ya UWT Taifa.
Amina.
Asije tukaleta ugeni wa kitaifa kwenye kata hii alafu akashangaa wakina mama Mburahati hawaifahamu. Kwa hiyo naomba muiandike na muwe mnaizungumza, na ndio salamu yetu.
Sawa.
CCM oye! Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hapa salama mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mtoa mada wetu aliyetupa semina fupi elekezi, Comrade Henry Kishato. Kwa kweli tumeyapokea na wakina mama walikuwa hawajui baadhi ya vitu, naona leo Wamejifunza kitu, walipofika si sawa sawa na mtakavyoondoka, si ndio kina mama? Kwa kweli hata mimi umeniongezea baadhi ya vitu. Nilikuwa baadhi ya vitu sifahamu. Sio kwamba ukishakuwa mwenyekiti basi wewe ndio kila kitu unajua. Kila siku tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo kwa uongozi wangu nitarudi tena kwa semina nyingi mbalimbali zinazohusu masuala ya uongozi, masuala ya ujasiriamali, masuala ya biashara, jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kutunza afya zetu, jinsi ya kulea watoto wetu. CCM oye! Lakini pia tuendelee kumpongeza na naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameendelea kutuletea fedha nyingi za miradi kwenye wilaya yetu ya Ubungo, hususan kata hii ya Mburahati. Mburahati imepata soko jipya zuri la kisasa. CCM oye! Mmepata barabara nzuri, uongo kweli? Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais, kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Ubungo, Mheshimiwa Kitila Mkumbo kwa kuendelea kusimamia, lakini pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa diwani na kumpongeza ambaye pia ndio naibu meya. Hongereni sana wana Mburahati, mmepata naibu meya, ni jembe na ni jembe kweli kweli. Amekuwa msaada katika halmashauri yetu na amekuwa akisaidia jumuiya na chama. Kwa kweli tuko naye sambamba, tunampongeza. Kuelekea kufunga semina hii, napenda niendelee kugusia yale masuala tuliyokwisha ongelea. Mimi kama mwenyekiti, ameongelea Mheshimiwa Kishato kuhusu masuala ya uongozi, kushiriki vyema ukijiona huna nafasi. Kwa kweli naomba uandike barua au uombe kupisha nafasi hiyo, tuendelee kuchagua makomrade wengine ambao wenye uwezo na wenye muda wa kuendelea kutekeleza majukumu yetu ya UWT pamoja na chama chetu cha Mapinduzi, ili tuendelee kushika dola. Lakini hatuwezi kushika dola bila kuingiza wanachama. Na sisitiza tena, turudi mtaani tukashawishi wanachama wa vyama vingine, tukashawishi wananchi wasiokuwa na vyama wajiunge na Chama cha Mapinduzi, ili 2024 tuwe na jeshi kubwa, jeshi lenye nguvu kuendelea kushika dola. CCM oye! Lakini tuendelee kupendana, kushikamana, tukafanye kazi kwa bidii, tukajitoe, tukaeleweshane, tuweze kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi na ufasaha. Kina mama oye! Kwenda kuwalinda watoto wetu. CCM oye! Hili swala mimi kwa kweli linanyima usingizi. Sisi wenye watoto, watoto walezi tunawalea, wanaenda mashuleni, wanaenda kwenye michezo, tuendelee kuwaombea bila kumshirikisha Mungu. Kwa kweli kweli sisi tutasimama, tutawalinda, tutaongea nao, lakini pia na Mwenyezi Mungu. Napenda pia nitoe rai kwa viongozi wetu wa dini, hususan shehe wetu wa kata huko hapa, hata msikitini huko twende tukalizungumzia hili swala. Ni sisi sisi, familia zetu, marafiki zetu, ndugu zetu, waume zetu wengine wanafanya vitendo hivi. Tumesikia taarifa mwezi kama mmoja Arusha, mtoto wa kiume wa miaka 7 ameharibiwa na babake mzazi. Sasa kama baba mzazi anaweza kumfanyia vitendo vibaya mtoto wake wa kumzaa, je, mtoto wa jirani? Je, mpita njia tu, mtoto wa mpita njia? Kwa pia tuendelee kukemea viongozi wetu wa dini, tukakemea maswala ili tuweze kupata kizazi kizuri, viongozi wazuri, watoto wazuri. Wakipata elimu ya dini watakuwa na hofu pia ya Mungu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mburahati nawapenda na nawashukuru kwa kuniheshimisha, kuniita hapa siku ya leo kuwa mgeni wa kufungua na kufunga semina hii. Mngeweza kumwalika mtu mwingine, hata Mbowe mwenyekiti wetu wa CCM wilaya, mngeweza kumwalika mwenyekiti wa wazazi, lakini mmeweza kunialika mimi kama mama, kama kijana, kama mwenyekiti wa UWT kuwa nanyi siku hii ya leo, na sijataka kuondoka, nimependa nishiriki na nyinyi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia tumepata fursa ya kualika viongozi wetu, wajumbe wenzangu, wajumbe wangu wa kamati wa baraza wa UWT wilaya, basi na wenyewe watajifunza kutoka hapa, watanialika kwenye majambo yao, na mimi nipo muda na saa yoyote Nilijaza fomu mwenyewe, niliomba mwenyewe, mmenichagua nyinyi, sina haja wala sina budi ya kuwatumikia. CCM oye! Nimehangaika sana kutafuta nafasi ya kutumikia hiki chama. Tokea 2013 nagombea, nashinda natolewa, nashinda nakosa. Udiwani 2015 wakati nilipata kwenye kura za maoni, kura za nje, kipindi kile upepo haukuwa mzuri kwa chama chetu, tulipoteza kata nyingi na mimi kata moja hapo nilikosa. Lakini wanawake wa Ubungo wameniheshimu, wameniheshimisha, wamenipenda, sina budi na mimi kuwapenda. Nitashirikiana na nyinyi usiku na mchana, jua na mvua. Namba yangu katibu anayo, mkiwa na tatizo lolote tutawasiliana, lakini pia baadhi ya changamoto nitakwenda kuzijibu. Lakini pia wakati naomba kura nilisisitiza nitakwenda kusimamia miradi iliyopo na tubuni miradi. Kata ya Mburahati UWT hamna mradi, basi naelekeza mkae vikao vyenu mbuni miradi ili tuepukane na kuwa ombaomba. UWT tuwe tunajitegemea, tusiwe ombaomba. Nitapenda kulizungumzia hii kwenye kata zote, tujaribu kutafuta miradi hata midogo midogo. Kina mama tukiwa na mkutano, sio tena tunaenda kuomba bakuli, tunaomba watatuchoka. UWT tunatakiwa tuwe na nguvu yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo hii tutaenda kulitekeleza ngazi ya watawi, kata na mimi wilaya nina maandalizi yangu ya miradi mbalimbali. Ikiwezekana yote ifanikiwe, lakini tukishindwa hata mradi mmoja, inshallah Mungu atatujalia. Tuendelee kuombeana. CCM oye! Lakini pia kwenye changamoto kuna masuala ya wamama kutojitokeza. Tuliomba nafasi wenyewe, tunasisitiza kama huna nafasi kaa pembeni. Nataka tukifanya vikao viwe moto moto, viongozi wote muwepo, na kama hampo basi kwa taarifa rasmi au udhuru maalum. Lakini pia tuendelee kumwombea mwenyekiti wetu wa UWT kata hii, mama yangu Esther Roman anauguza mumewe, tunamweka kwenye maombi, tuko pamoja naye. Naamini angekuwa hana changamoto hiyo leo tungekuwa naye hapa na tungemuona hea hea yake uwanjani. CCM oye! Sinamjua Mwalimu Esther akae kwenye kiti kwenye jambo lake. Nawapenda sana, nawashukuru na nawatakia kila la heri. Kwa kusema hayo machache, semina hii rasmi na shughuli yetu ya kupongezana tunaiahirisha rasmi. CCM oye! Kina mama oye! UWT Imara! Jeshi la Mama, kazi iendelee. UWT Imara! Jeshi la Mama, kazi iendelee. Asalamu alaykum.
Kina mama Shumata, UWT oye! Mwanamke wa leo ndiye mtunza familia ye. Mwanamke wa leo ndiye mbunifu wa mambo. Mwanamke wa leo ndiye mtunza amani ye. Mwanamke wa leo ndiye mpanga maendeleo. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Muone Suluhu. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke amka, changamkie